Wauguzi na matabibu katika kaunti ya Mombasa wameandaa mgomo katika majengo ya bunge ya kaunti hiyo pamoja na afisi zinazotoa huduma kwa umma kulalamikia mshahara wao wa miezi 2, miezi miwili kunradhi. Wahudumu hao wa afya wamesema watazidi kulemaza huduma za afya hadi pale matakwa yao yatashughulikiwa na waajiriwa wao. Mwanahabari wetu Charles Omondi na taarifa zaidi.
Katika harakati ya kujaribu kuwafikia waajiri wao, wahudumu hao wamepiga kambi katika bunge la Mombasa huku wasihudumiwa na yeyote kwa muda wa nusu saa.
Kwa majina ni Franklin Makanga, katibu muungano wa matabibu, na leo tuko hapa kwa ofisi za Public Service Board tukiwa tumeanza maandamano yetu kwa ofisi ya governor na County Assembly, na tunataka kusema kwamba kufikia sasa hatujapata suluhu kwa yale masuala ambayo tumeraise ya mshahara kutolipwa, na japo mazungumzo yanaendelea kwa sasa bado hatuna suluhu. Kwa hivyo bado sisi tunangoja mwajiri wetu atulipe mishahara yetu ya miezi miwili na zile deductions za miezi mitano walipe kwanza ndio tuweze kurudi kazini.
Aidha, kupitia ombi waliowasilisha mbele ya kamati ya leba ni kwamba marupurupu yao ya miezi 4, hatua ya kupandishwa vyeo wahudumu waliofuzu pamoja na kulipa mshahara wao wa miezi 2.
Na masuala hayo hajaweza kushughulikiwa, kwa hivyo wamekuja hapa pia kusindikiza tume ya kuajiri ama Mombasa County Public Service Board kuweza kushughulikia masuala hayo kwa kikamilifu na kwa wakati unaofaa. Na raundi hii tumesema haya yote lazima yashughulikiwe kikamilifu kabla hatujarudi kazini.
Okay, I'm Moses Maingi. I'm the branch secretary general of the Kenya National Union of Laboratory Officers. As it has been stated, we are on a salary parade, and the only solution to this, the only thing that can take us back to work is 2 months salary on our accounts and the payment of deductions.
Mapema wiki hii wahudumu hao wapatao 800 kupitia waraka waliowasilisha katika majengo ya bunge ni kwamba hadi kufikia mwezi jana mwajiri wao ambaye ni Gavana Ali Hassan Joho hajawalipa mshahara wao.
We are here, as you can see, our members, because of a problem that Mombasa County has created. It has been a perennial problem repeating itself over and over again. We have been missing salaries. We missed salary in May and June, and they paid lump sum of 2 months in July for the 2 months. Then this same problem again has happened that they have not paid us July and August, and now we are in September. So we are gathering here because we are not frustrated to go to work, just like my colleagues have said. So we will stay put until a time when the county government of Mombasa has paid our members' salaries for us to be able to go to work.
Kwa sasa wameelekeza kidole cha lawama kwa waziri wa fedha wa kaunti hiyo kwa kushindwa kutekeleza mkataba wa makubaliano kati yao na waziri wa leba wa kaunti hiyo.
The non-remittances is part of our salary and it's not negotiable. Right now we have up to 5 months unremitted salary. Now, it's like to say that they are paying us half salary, because if they're paying us net and the other batch or the other deductions they're not paying, that's part of salary, and they're not paying it. Now 5 months, what are they doing with this money? It's been 5 months, sometimes go to 6 months, sometimes go to 3 months. It is very, very unfair, fringing into the constitution rights of our members. So we are staying put. We are putting pressure to this government, particularly to Governor Joho. Governor Joho is a good man. But now the problem is, his people that he's put in those offices are sleeping on the job, particularly the finance department. It is time that our governor stands up and, if possible, sack those people and replace with people that are able to work, because they are the cause of all these problems. Because all the monies from the nation treasury goes through the finance department for them to be able to do what they're supposed to do with it. But they're not doing that.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.